Maombi ni nini? Naweza kuitoa tafsiri ya maombi kwa kifupi. Kwanza, maombi ni fellowship. Haleluya. Kwa tafsiri ya kawaida maombi ni request, ni mtu anaomba. Lakini kwa tafsiri ya kimungu maombi ni kuzungumza na Mungu. Bwana asifiwe. Mungu alivyoumba mbingu na nchi na alivyoumba mwanadamu, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 3:8, ambaye anaweza kupata anaweza kusoma hapo kwa haraka, utaona kwamba Mungu alikuwa na kawaida ya kila jioni jua kupunga kwenda kumtembelea Adamu na Hawa. Bwana asifiwe. Na walikuwa wakiwa pale, walikuwa wanafanya mazungumzo na Mungu. Bwana asifiwe sana. Hebu ambaye anaweza kuwa amepata hapo anaweza kusoma.
Mwanzo 3:8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha katika miti ya bustani Bwana asione.
Haleluya. Haleluya. Unaona hapo anasema Adam na mkewe walijificha. Lakini kabla ya hapo ukisoma mistari ya juu utaona hakukuwepo kujificha. Bwana asifiwe. Walikuwa wanaongea na Mungu. Mungu alikuwa anaongea na Adamu, alikuwa anampa maelekezo, anamwambia tunda hili usile, tunda hili utakula, anamwambia bustani hii uitunze, uilime. Alimwambia uwape majina wanyama wote. Wanyama hawakupewa majina na Mungu. Adamu ndio aliyewapa majina. Bwana asifiwe. Nafikiri hapo unaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa anaringia lile wazo lake la tumfanye mtu kwa mfano wetu. Bwana asifiwe. Mungu alisema tumfanye, and God was proud. Haleluya. Yaani ni kama wewe ukaamua kutengeneza kitu ukasema hapa ngoja nifanye hivi, au ukakitengeneza ukakiona. Na tukisoma katika kitabu cha Mwanzo anasema kila kitu akaona ni nini? Ni chema. Bwana asifiwe. Ina maana alikuwa amefurahishwa, alikuwa pleased na kitu alichokifanya. Ni kama hapa tukakaa tusema tunataka tujenge kanisa la namna hii, tufanyeje? Tukaumiza vichwa, tukatafuta material, tukatafuta wafundi, tukatafuta engineers, tukakaa hapa tukamaliza mwaka tunajenga. Alafu mwisho wa siku unasimama mbali, unaliangalia lile kanisa, unasema Yesu asante, kimetoka kile kitu ambacho nilikuwa nakitamani. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie kabla hujachanganyikiwa kwamba maombi ni nini, God was proud of you. Bwana asifiwe. Mungu alisikia fahari kukuumba, alisikia raha. Hakuna mahali Mungu alirudi kuongea na vile alivyoviumba. Bwana asifiwe. Aliumba wanyama, aliumba kila kitu, lakini alivyomuumba mwanadamu akatengeneza ratiba ya kwenda kuongea naye bustanini. Bwana asifiwe. Hebu jisikie raha. Mimi kuna wakati nikiomba, nikiona nimeomba, narudi kwa Mungu nasema Mungu, lakini mimi ni wazo lako. Wewe ndio uliyewaza nimuumbe mwanadamu. Hivi wazo lako linaweza kufeli kweli? Bwana asifiwe. Mimi nimefanya project. Nasema hivi wewe Mungu, kuna project yako inaweza kuripoti kwamba imefeli? Haipo. Bwana asifiwe sana. So unapoomba fahamu hilo mpendwa. Fahamu kwamba Mungu alipomaliza kukuumba, hebu acha kutuona sisi wote, jione peke yako. Simama chumbani, mwambie Mungu, wewe ulisikia fahari kuniumba mimi. Bwana asifiwe. Alimuumba mwanadamu, na kama haitoshi, alipomaliza kumuumba Adam, akasema huyu mtu bado nataka nimuumbie tena binti mzuri, ili akikaa hapa kisiwepo cha kukosekana. Bwana asifiwe. Hebu jipe dakika 2, fikiria jinsi Mungu alivyokuwa anasikia raha kumuumba mwanadamu. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie hiyo raha Mungu anaipata bado ukiwa na muda na ile fellowship na yeye. Bwana asifiwe. Ukiwa na muda. Mimi there are times nawaambiaga watoto wanafahamu, tusikia mama uko kwenye maombi. There is a way wa kukutana na mlango uko mazingira fulani. Unaomba na ndio wakati kusema naomba. Kwa sababu ukiomba watoto wanajenga mentality kwamba wewe ni unaomba tu, unaomba ada, naomba chakula. Naambia niko kwenye ibada. Bwana asifiwe. Na wewe kaa hata masaa 2, mwambie nakupenda Mungu. Asante kuniumba. Asante kwa sababu katika mawazo yote uliyowaza wakati unaiumba hii dunia, ukawaza kuniumba mimi. Alafu ukanipenda kuliko vyote ulivyoviumba. Alafu ukanipa mamlaka ya vyote ulivyoviumba nivitawale.
Hiyo ndio siri ya kwanza ya maombi. Wakati mwingine lugha zetu hizi ni tata, lugha za Kiswahili ni tata, tunasema tunafunga na kuomba. Wachungaji wanapotangaza kufunga na kuomba, tunakuwa kama vile jamani, tunataka kuomba. Yaani unakuwa sasa kuomba kunakuwa kugumu kwa sababu hatujaijua ile raha. Mimi nasema hivi, ukiijua hii raha unaweza ukatumia masaa mawili kumwambia Yesu asante. Mimi ni wazo lako, wewe ni mfalme wa moyo wangu, wewe ni baba yangu, wewe umeniumba, wewe ni Jehova. Ukamaliza masaa mawili ukatumia dakika 5, Yesu shughulika na hili. Haleluya. Kwa nini Yesu asishughulike na hilo jambo? Wakati yeye umemsifu, umemwabudu, umesema amejua, umetambua nafasi yake kwenye maisha yako. Malaika shughulika fast na mtoto wangu kule, amejua mimi ni baba yake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Adam na Hawa walikuwa na ushirika. Tena Adam zaidi, maana ndio alianza kuongea na Mungu. Na Mungu alikuwa na muda. Alikuwa na muda maalum. Ukisoma Biblia inasema wakati wa jua kupunga. Bwana asifiwe sana. Na alikuwa na mahali maalum. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie haka kakipengele tu, ijue siri. Hebu tenga muda wako na Mungu. Hebu tenga schedule yako na Mungu. Mungu ajue kwamba huu muda ni wake. Ajue kabisa anapoassign malaika wake, ajue kabisa nina mtoto wangu mahali fulani, muda kama huu yuko magotini ananiabudu. Bwana asifiwe. Alikuwa muda. Kwa nini Biblia isiseme tu kwamba Adam na Hawa walitembelewa na Mungu? Lakini imekuwa so specific. Imespecify wakati wa jua kupunga. Kwa hata Adam, just imagine katika mazingira ya kawaida, mimi niwe na appointment na Teresia kila saa 10 jioni. Tunakutana na mahali tunapokutana tunajua, labda tukakutana kanisani au kwangu au kwake. Likitokea jambo saa 6 mchana ambalo sio la haraka, nitamtafuta Teresia mimi? Sitamtafuta kwa sababu najua jioni atakapokuja jioni tutakutana, nitaongea, nitamwambia hichi. Bwana asifiwe. Nataka uone umuhimu. Najua unaweza kuwa naomba muda wote na Mungu anasikia muda wote. Kama mimi tu mwanadamu nikiwa na schedule na mtu inayoeleweka, sitababaika ninapokuwa na jambo fulani. Nitakuwa kabisa niko smart enough kujua hili jambo nitalifanya muda fulani, na najua attention, ule usikivu wa Teresia atakuwa amenipa wote, kwa sababu anajua saa 10 nakutanaga na baba. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata akiambiwa na mtu, atakwambia saa 10 hapana. Schedule yako saa 10 iko booked ama iko tight. Bwana asifiwe. Kwa sababu anajua huu muda. Nakumbuka sasa amenipa labda lisaa zima. Labda tunakutana saa 10 mpaka saa 11. Ujue chochote nitakachomwambia hapo atakisikiliza kwa masikio yote, kitasinki. Kwa sababu hana schedule nyingine. Hana kitu kingine. Yaani ule muda amededicate kwa ajili yangu. Bwana asifiwe. Mpendwa, tunapoongelea maombi, hebu usiombe tu. Pengine ukaomba ndio, na Mungu kwa sababu ni mwenye rehema anatusikia. Unaonaje ukawa na muda wako na Mungu? Bwana asifiwe. Unaonaje kila inapofika muda fulani hata simu inakuamsha kwamba huu ni muda wako ambao unaongea na baba yako. Bwana asifiwe sana. Iko siri. Kumbuka Mungu wetu ni the smartest. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa mipangilio. Ndio maana hata alipoanza kuumba aliumba kwa mpangilio. Hata alipoanza kuliliza Mungu katika utatu wake, kila mmoja na kazi yake. Mungu Baba na uumbaji, Mungu Mwana na ukombozi, lakini Mungu Roho Mtakatifu na kazi zake zote za Roho Mtakatifu. Kila mmoja alikuja kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Hakukuwepo mgongano. Ndio maana hata wanafunzi walipotaka huyo Roho Mtakatifu, kabla Yesu hajaondoka akasema hapana, acha mimi niende kwa Baba, then atawaletea msaidizi. Bwana asifiwe sana. Kwa nini Yesu asingemwambia tu Roho Mtakatifu na wewe njoo? Kwa sababu God is God of plans. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu wa mipango na anakuwa so pleased unapokuwa ni mtu ambaye una plan well vitu vyako na Mungu. Kama unavyopanga kwamba nitaenda kazini saa 1:30, nitafanya hivi muda huu. Unafikiri Mungu anasikia fahari gani unaposema masaa haya kuanzia muda kama huu na huu, Baba nimeyatoa sadaka kwako. Bwana asifiwe sana. Wakati ninatafakari hili Na wakati ninasoma hili somo kutoka kwa mtumishi wa Mungu, lakini hata nilipopata nafasi ya kurudia notes ambazo nimesoma, nikawa napata mafunuo zaidi. Nikasema kumbe hata siku ina masaa 24. Kumbe naweza kumpa Mungu fungu ya 10 ya siku yangu. Bwana asifiwe sana. Nikasema tunatoa mafungu ya 10 ya hela, tunatoa mafungu ya 10 sijui ya nini. Kumbe naweza kumpa Mungu masaa yangu katika 24 nikayagawa kwa 10. Nikasema Mungu, haya masaa mimi ninakupa kama fungu la 10. Kama vile pesa inavyopona ikitolewa fungu la 10, na siku yangu ipone, maana nimeitolea fungu la 10 kwako. Bwana asifiwe sana. Sasa utajua unapoenda kwenye magoti, unapoenda kuomba, hautasema tunaomba majira ya mwisho mwaka naomba. Utakuwa unajua unaomba nini, utakuwa unaomba ujipangeje, utakuwa unajua hayo masaa yako ambayo unampa Mungu kama fungu la 10. Haya masaa Bwana ninakupa ni fungu langu la 10 kwa zawadi ulionipa ya siku ya leo, ninaiweka mikononi mwako. Kama vile fungu la 10 nasema sitaruhusu mharibu aje kuharibu ghala zako, basi hata mharibu ninamkataa kwenye masaa yaliyobaki. Bwana asifiwe sana. Utajua uombeje. Haleluya. Utajua umwambie nini Mungu. Utakuwa umesema ndio, nimesikia tunahitaji kuomba majira ya mwisho wa mwaka, lakini naombaje? Basi nataka nikupe siri, anza hivi. Haleluya. Anza hivi Roho Mtakatifu anavyojifunua taratibu hapa. Anza hivyo hivyo kwamba sasa ninakabili haya majira ya mwisho wa mwaka, ninayakamata na ninayatolea fungu la 10. Bwana asifiwe. Kila siku yangu ya masaa 24, Jehova nisaidie, masaa yangu mawili mimi nikahesabu. Nikasema masaa mawili dakika 40, kwani nisimpe Mungu masaa matatu? Bwana asifiwe. Mimi hata kama fungu la 10 ni 9,500 naweka 10,000. Sasa bora izidi kwa Mungu kuliko nianze kuchange eti nikamchenjie Mungu dukani 500. Bwana asifiwe. Kwa nini hata masaa nisimpe Mungu matatu? Sio lazima muda wote upige magoti. Unaweza ukaimba tenzi. Lakini that time with God, ule muda wa fellowship, wa kuongea na Mungu, ule muda wa ibada na Mungu, wa kusema Baba ninakupenda, Baba asante, umenipa hii siku, ninakuabudu, ninakutukuza, umenipa na watoto asante, umenipa na mchungaji mzuri asante, umenipa na madhabahu yenye nguvu Yesu asante, umenipa hiki, umenibariki na hiki, umenibariki na pumzi. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Niliwahi kusikia wimbo mmoja wa dada mmoja Mnigeria, anasema Bwana hata usipofanya haya uliyofanya tosha. Mimi wakati huko niko kwenye maombi ya kumuomba Mungu vitu vingi sana. Bwana asifiwe. Kabla ya mafunuo haya nilichanganyikiwa, nikaa akiimba hicho kipengele mimi siimbi, na nyamaza kimya. Anasema sijafika hapa kwenye hiyo imani. Bwana asifiwe. Nikamtafakari sana yule dada, nikaenda kwenye profile yake, nikamwangalia, Mungu amembariki. Nikagundua ni dada mzuri, hata kuolewa hajaolewa. Lakini imagine anaimba huo wimbo. Huo wimbo aliimba before hajaolewa. Hana mtoto, lakini sasa Mungu. Na akaomba huo wimbo wake, akaimba, akaimba, akaomba, lakini akasema hata usiponibariki tena, mimi hivi hapa uliponifikisha panatosha, nitafanya kazi moja tu ya kukuabudu. Bwana asifiwe. Nilipopata mafunuo nikajua huyo dada alitokea engo ipi. Nikaiona ile engo aliyotokea yule dada. Alijua siri ya worshiping. Bwana asifiwe. Na ni worshiper kwa sababu ni dada anayeimba sana, ni Mnigeria, lakini nyimbo zake ziko duniani kote, na nyimbo zake nyingi humsikia akilalamika, nyimbo zake nyingi anamsifu Bwana, anasema wewe ni Mungu. Ameijua siri ya kumbe mimi Mungu alishughulika na mahitaji yangu kabla hata hajaniumba. Bwana asifiwe. Wakati wa uumbaji Mungu, Adamu aliomba nini? Adamu aliomba nini? Kila kitu kilikuwepo. Unaambia ulikuwepo na mto, ulikuwa unaingia kwenye ile bustani ya Edeni, ule mto ulikuwa unapita kwenye kieneo ambacho hicho kieneo ni dhahabu tu. Watu wanaenda kuchimba dhahabu huko Mererani, lakini Adam kwenye ile bustani, ule mto ulikuwa unapita eneo ambalo unasomba dhahabu, unazileta kwenye bustani ya Edeni. Bwana asifiwe. Aombe nini kwa Mungu? Kwa alikuwa na ule muda wa fellowship na Mungu. Nikamgundua udada aligundua sio maombi ya kuomba tu, Mungu nipe, Mungu nisaidie, lakini kumbe nikiwa na muda wa kutosha wa kufanya ibada na Mungu wangu, Mungu anashughulika na kila kitu changu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia ukipata nafasi ya kufanya Kwa Kiswahili nafikiri inasema ibada. Kuwa na ibada, yani fellowship ni ile kitendo cha kuwa na maongezi fulani ya mtu karibu sana. Bwana asifiwe. Niseme ibada. Ukipata nafasi ya kufanya ibada na Mungu, Mungu anakushirikisha mipango yake. Bwana asifiwe. Ndio maana neno lake linasema niko pamoja nanyi. Kuna siku moja wakati ninalitafakari hili neno nikasema, aha, kumbe kama sina mipango Mungu atakuwa haelewi hata nikiomba. Yaani kumbe ukikaa na Mungu anatakiwa kutane pia na mipango yako. Bwana asifiwe sana. Ndio maana neno linasema niko pamoja nanyi kwenye mipango yenu. Kabla ya kuomba mimi Bwana, na mkiwa katika kunena mimi Bwana nitafanya nini? Nitafanya. Bwana asifiwe sana. Nikatafakari nikasema, aha, kumbe natakiwa kuwa na plans. Hata ninapokuwa na ile fellowship na Mungu, Mungu anakuwa anaona na mipango yangu. Bwana asifiwe. Mungu ndipo anaposhughulika. Ndipo lile neno la kabla ya kuomba mimi Bwana nitajibu, ndipo linapojitokeza. Kwa hiyo nataka pia nikushtue, mwisho wa majira haya umepanga nini, ili unapoanza 2025 Mungu ashughulike na mipango yako. Bwana asifiwe sana. Mwana wa Mungu, sikubali kuishi bila plans. Na plans haijalishi. Mimi nina diary sasa ziko 4 sasa. I have a lot of them. Ninapanga. Yaani ikija hali nafasi ya kupanga, ninapanga. Naweza kupanga vitu vya bilioni 1, alafu wakati mwingine nikirudi kusoma mpaka nacheka. Bwana asifiwe. Hey, napanga. Yaani naweza nikaa napanga. Mwanangu alikuwa ananiambia juzi, huyu Hill anani-inspire sana. Wote tunajua maji ya Hill. Bwana asifiwe.
Yeah.
Amekuja juzi tu. Hata Kilimanjaro ilipokuwepo yeye hakuwepo.
Yeah.
Lakini mnamwona Hill anapokuja kwa kasi.
Yeah.
Ana maji, ana chakula cha kuku, ana juisi, ana a lot, a lot, a lot.
Mafuta.
Bwana asifiwe sana. Tunawaza nini? Tunapanga nini? Mungu wetu ni mkubwa. Panga. Panga kwamba miaka 5 mimi nitakuwa na kiwanda cha kikubwa.
Yes. I.
Bwana asifiwe. God is able. Mungu hakuna asiloliweza. Wewe kazi yako ni moja tu, kuwa na muda na Mungu. Weka mipango. Kwani ni wewe utakayetimiliza hiyo mipango? Unamkamata. Mchungaji alisema, alitufundisha hapa, kamata hilo neno.
Yes.
Nilifurahi sana. Mimi siku ile hata Mungu angekuwa ananing'ata nisingemsikia. Kwa sababu nilikuwa namsikiliza sana. Akasema hili gari langu. Wewe kama umesahau shauri yako, mimi nakumbuka. Akasema hili gari langu hata malaika wanashangaa. Maana muda ulikuwa bado. Lakini tayari wameenda kuangalia Mchungaji Samuel gari 2026.
Amen.
Wanashangaa 2024 Oktoba halipo. Limeenda wapi? Lishaondoka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Panga. Plan. Tunasema madhabahu, utajifunza madhabahu zinazoinuka mwisho wa mwaka. Huna mipango. Hizo madhabahu hazina kazi na wewe.
Yes.
Bwana asifiwe. Hata hii vita tunayotaka kuipanga, wewe kaa pembeni, huna vita ya kupigana.
Yes.
Lakini ukiwa na plans zako, wewe ni mtu wa ndondi. Mimi nawaambiaga watu, mimi ukiniona hapa natembea ni mama tu, mpole tu. Lakini ukiwauliza kuzimu, utakwambia dada hatuna hamu naye. Bwana asifiwe. Sinaga utani, watoto wangu ni mashahidi.
Amen.
Kuna kipindi iliinuka vita nikiwa ofisini. Nilifunga nikaona haitoshi, nilifunga vitu vingi, nataka nikwambie. Nilifunga kulala kwenye godoro. Mifungo hiyo sikufundishwa popote. Katika harakati za kupambana nikagundua kumbe mimi na starehe bado nalala kwenye godoro, nikatafuta kijimkeka.
Vita baba. Amen.
Nikasema siweki neti. Acha Mungu wanitafune.
Yes.
Niko vitani. Tangu lini mtu aliyeko vitani anaweka neti? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikasema hapa mimi kulala masaa mawili, sitalala chini ya hapo.
Yes.
Kwa watoto walikuwa hawajui. Walikuwa nikifika kutoka kazini wanataka kuandaa sijui nini, sijui kufanya nini, mama chakula, mama mimi nawaangalia tu. Naambia mkalale jamani. Wakishaenda kulala, naangalia muda wangu. Naanza. Nikianza kusema na kukanyaga, nilisali zima, kanyaga, akanyaga, akanyaga. Mpaka nikiamka asubuhi miguu hii
Oh, glory to God.
haiwezi kutembea. Siku za mwanzo zile miguu ilivunda sababu hatuna mazoezi. Nilianza kusema napiga, napiga na hisi kuzimu, wakasema achieni tu huyo dada.
Amen.
Bwana asifiwe. Wakasema achia hicho kitu chake, mwache tu aende, maana sasa huku kuzimu kunaishi. Na ukiwa kwenye kuomba kama ni vita, Mungu anakupa location ambako vita inatokea.
Yes.
Amen.
Kwa bahati mbaya sana, Wanadamu waliokuwa wamekaa mbele yangu kama kizuizi alivyosema mchungaji, sikuwaonea huruma, nilikuwa napiga tu. Na I'm sorry to say one of them had to go.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mmoja wapo ilibidi tu akalale na babaze huko kwa sababu anazuia. Nataka nikwambie, ukijua kuomba hakuna kizuizi, na ukijua kwamba huu ni mpango ambao nimemshirikisha Mungu na Mungu yuko mbele yako kupigana na wewe, hakipo kizuizi.
Amen.
Kaiulize bahari, itakwambia kama iliweza kuwashikilia wana wa Israeli.
Amen. Haikuweza kabisa.
Nenda kaiulize, nenda baharini siku moja iambie, itasema. Wewe unafikiri bahari haiongei? Inaongea. Nenda kaiulize, mliweza kuwazuia wana wa Israeli kutokuvuka kwenda kwenye nchi ya ahadi? Itakwambia sisi tulishindwa na nguvu yetu yote, sisi kama bahari tuligawanyika.
Amen.
Bwana asifiwe. Nenda kaulize wale wafalme waliokuwa wanapigana na wana wa Israeli, wale wafalme nchi tano, sijui wafalme wa nani tano, Wayebusi, watu gani gani, walipotaka kuzuia mpango wa Mungu juu ya wana wa Israeli. Ndipo Jehova Jireh aliposimama, Mungu bendera yetu.
Amen.
Alipigana vita. Mungu hapangiwi, lakini siku ile Joshua akasema, Bwana mkubwa, jua hili lisimame. Nataka kuwaonyesha hawa kwamba wewe ni Mungu ambaye uko pamoja nasi kwenye mipango yetu. Bwana asifiwe sana. Hawa wanataka kuzuia mpango wako, jua lilisimama. Bwana asifiwe sana. Na wale waliopona upanga wa Joshua walienda kupigwa na mawe ambao walikuwa wanatoka mbinguni. Na wale waliofanikiwa kukimbia yale mawe wakafungiwa kwenye pango.
Amen.
Nenda kasome hiyo habari, itakufurahisha sana. Ukiingia kwenye vita ukiwa na plans zako, ndipo utakuwa na nguvu. Kisha pata nafasi ya kuomba, ukijua hizi nguvu za madhabahu zinazosimama kinyume na mipango yako, utajua uweza wa Mungu ulioko nyuma kuyafanikisha mambo yako. Ndipo utajua kwa nini Mungu anasema niko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Hautaimba tu wala hautasoma tu hili neno, utaiona nguvu iliyoko nyuma ya hilo neno. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikupe siri kwamba Mungu akisema jambo amesema. Mungu ameinua ahadi yake kuliko jina lake.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ukijua hii siri, ukifahamu hizi madhabahu na ukijua nguvu ya madhabahu iliyoko nyuma ya hizi madhabahu ambazo Mungu ametupa, nguvu ya sadaka, nataka nikwambie haliko jambo litakubabaisha. Ndio maana utashangaa hata wachawi, utashangaa watu wengine ndio wanaogopa. Yaani ukiona wewe umeokoka bado unaogopa wachawi, ujue bado kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ujue bado kidogo.
Eh.
Lakini ukifika kwenye eneo fulani, yaani wale watu wewe unawaamrisha, unawarusha kichura. Bwana asifiwe. Kama wanapita pita unawafungia tu, barabara hii nimefunga, marufuku. Yaani sio kwamba wanapita kichawi. Yaani ukijua huyu ni mchawi na anapita mchana, fungie tu ile barabara, maana wale ni waharibifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Funga hiyo barabara. Na nataka nikwambie ataondoka. Bwana asifiwe sana. Kama sio kuondoka, utashangaa barabara hii imenyoka shortcut. Yeye anazunguka. Jaribu kama kuna mchawi kweli eneo unalokaa, jaribu mwambie nakufungia hapa, marufuku kupita.
Amen.
Hatopita. Utashangaa anakuja kuja, akifika hiyo eneo anatafuta njia.
Yes.
Lakini kwa nini? Umejua siri ya kukaa na Mungu aliyekuumba. Umejua siri ya kuomba kwa upana na urefu wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana ya kwanza ya maombi ni kuongea na Mungu, ni kumshirikisha Mungu, ni kumwabudu Mungu, ni kumwona Mungu ni baba yako, ni kumwambia Mungu asante umeniumba, ni kujivunia. Ni kujivunia. Yaani ni sawa tu kukaa mbele ya baba yako kumwambia God, thank you, asante kwa kuniumba, asante kwa kunifanya hivi ulivyonifanya. I'm so proud of you. Hebu imagine mwanadamu tu anaweza kufanyiwa kitu na mtu akamsifu mpaka basi. Si zaidi sana Mungu wetu aliyetuumba. Bwana asifiwe sana. Maana hiyo ndiyo ya kwanza mpendwa, kabla hujaeleza siri zako. Na ukiona kama ukienda kwenye maombi wewe ni kufika tu, Baba naomba unisaidie, Baba naomba unihurumie, Baba ponya watoto wangu, ujue bado kuna kakitu fulani unakakosa.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Hebu tenga muda wa ibada na Mungu, ndipo sasa kwa sababu pia Biblia imetuambia leteni hoja zenu, njooni tusemezane. Bwana asifiwe sana. Sasa ndipo unapata nafasi ya kupeleka zile hoja, ndipo naenda na yale maneno umesema, Bwana tuombe lolote, mimi ninakuomba hili, lakini huku mwanzo umeshafanya ibada yako na Mungu wako. Na nataka nikwambie, wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza asikupe hata hiyo nafasi.
Ya kueleza mambo yako. Bwana asifiwe.
Yes.
Sio wakati wote wa ibada na wa maombi lazima uende na shida. Bwana asifiwe. Nenda na ibada, nenda na sifa, nenda na kuabudu. Utamshangaa Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Utashangaa jinsi ambavyo Mungu anashughulika na vitu vyako kipekee. Utashangaa kuna kitu, nataka nikwambie. Utashangaa kuna kitu umewaza tu. Hujaomba. Unasema kuanzia Jumatatu nitafunga. Ili jambo hili. Yaani hapo mshirikishi mtu, ni wewe tu unawaza nitafunga, nataka nimwambie Mungu nitafunga mfungo wa Daniel. Nitafunga mfungo huu au nitafunga tu masaa 12. Yaani hapo ni Alhamisi. Sasa Ijumaa nini una mambo yako, nahitaji muda. Jumatatu nitatenga muda. Nataka nifunge kwa ajili ya hili swala. Ukiwa ni mtu ambaye una nafasi ya kutosha kufanya ibada, una nafasi ya kutosha ya kumpa Mungu masaa yako ya kumwambia tu Mungu, mimi ninakuabudu. Naungana na maserafi mbinguni, naungana na makerubi kukutukuza. Yaani hiyo ni Alhamisi ulikuwa unawaza, unashangaa Ijumaa jibu hili hapa.
Amen.
Mbona hata sijaomba? Unachokuwa umesahau hata mawazo Mungu anajibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana anasema niko hata kwenye mipango na kwenye mawazo yenu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na nafasi, wewe chukulia mfano tu wa Adam. Sidhani kama Adam alikuwa na vitu vingi vya kuomba zaidi ya kuona Mungu anashughulika na kila alichokihitaji. Na kabla hata hapo Mungu alishashughulika na mahitaji yake. Bwana asifiwe sana. Lakini pili, ukiwa na nafasi, nimesema kuomba ni ibada, ni fellowship. Wakati mwingi tunapokuwa bado tunajifunza kwenye masuala ya kuomba, unaomba, unaomba, lakini kumbuka ukiwa unafanya fellowship na mtu, unayo ile appointment, una schedule na Mungu, hautaongea wewe tu, utakuwa na nafasi ya kumsikia yule ambaye umepanga naye appointment. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuomba sio tu kueleza, kujieleza wewe kwa Mungu, lakini pia ni nafasi ya kipekee sana ya kumsikia Mungu anasema nini kwa ajili yangu mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mara nyingi utakuta naomba Bwana nisaidie, au ndo nimekuabudu, wewe ni Mungu wangu, wewe ni baba yangu. Kuna neno nalipendaga kusema, wewe ni mfalme wa moyo wangu, maana najua duniani hapa wafalme wametamalaki sana, lakini nikisema wewe ni mfalme wa moyo wangu, simuoni mfalme mwingine, namuona Mungu peke yake. Baada ya hapo nitaeleza vitu vyangu, alafu amen, naondoka. Bwana asifiwe. Kama Mungu alitaka kusema na mimi kitu, tayari hapo nimepishana nacho. Haleluya. Kwa hiyo maombi ni nafasi ambayo unaweza ukaomba, alafu ukitulia, ukipata utulivu mwingi, utasikia Mungu akikusemesha kwa namna nyingi sana.
Yes.
Namna nyingi. Kuna wakati nilikuwa namwambia hata mwanangu, namuelekeza hichi kitu, unaweza ukaomba ukisikia kwa usingizi. Sio kila usingizi unatakiwa kukemea, mwana wa Mungu.
Yes.
Kengine ni Mungu anakufunga hii milango ya fahamu hii, anai switch off, anataka ule mlango mmoja wa ndani uwe macho akuongeleshe.
Yes.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo sio kila umeomba kwa jina la Yesu shetani usingizi. No. Mungu atusaidie tukue. Bwana asifiwe. Kuna kale ka usingizi kana kuiba. Ukitu kama kamekukuta kwenye ule utulivu, utaona kitu kama movie.
Yes.
Utaona vitu. Bwana asifiwe. Nilikuwa nampa ushuhuda siku moja mtoto wangu, nikamwambia Mungu ni wa ajabu sana. Kuna asubuhi moja niliamka naenda ofisini. Mimi sikujua kumbe bosi wangu kuna shida kubwa iko mbele yangu. Yaani ile siku ina shida kubwa sana. Lakini namshukuru Mungu nilipata neema ya muda wa kutosha kabla sijalala. Nikapata neema ya kuomba. Lakini nilipomaliza kuomba ukatokea distraction. Basi nikafanya nini? Si unajua ukishana mtoto mdogo, mara mtoto amelia, mara mtoto sikupata utulivu, so nikalala. Nilipoamka asubuhi, niliamka asubuhi sana. Unafahamu kuna kale ka kitu wakati mwingine unasikia ndani kama uabudu usifu uombe. Yaani kana kuja na Roho Mtakatifu kenyewe, yaani hujapanga. Kana unasikia hata ukiabudu tu kidogo huko bafuni, hujawahi kunena na povu. Bwana asifiwe. Yaani unaomba huko na povu mpaka unataka kubana mdomo, povu lisiingie mdomoni. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu tu anakuwa amekunyang'anya hiyo schedule, ameamua kuichukua yeye. Sasa ile siku nikaa napambana na ile situation, lakini muda kwenda kazini umefika. Siwezi kupata utulivu. Nikaa nasema Niabudu, nikaenda kuoga. Lakini nilivyomaliza nimevaa nikakaa kitandani. Nikakaa tu kama dakika 2, nataka nione naenda kazini na nataka kuschedule kitu fulani kabla sijanyanyuka. Kakapita ka usingizi shwa. Ka dakika kama 3 nikaona kitu kama movie. Nikaona situation nzima nitakayoenda kukutana nayo kazini. Bwana asifiwe sana. Nikashtuka. Nikaona hapana, huu haukuwa usingizi. Hii ni taarifa. Kuna kitu. Pale pale nikaanza njia nzima na iachilia siku ya leo, vita yote inayoinuka kinyume, Bwana shughulika nayo. Nini nini. Haikuwa so clear kwangu, lakini nilijua leo there's something. Nilipofika ofisini, mpaka nguo alizovaa bosi wangu ndizo nilizoziona kwenye kale ka moment. Bwana asifiwe sana. Mpaka alipokuwa na react ndivyo nilivyoona. Bwana asifiwe. Ndio maana nasema ukiwa na muda na Mungu, pata utulivu ambao utakusaidia wewe pia kumsikia Mungu anataka kukuambia nini. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine uwe makini sana kwenye mlango wa ndoto, kwa sababu wakati mwingine kwa sababu ya ubize tunaokuwa nao, utulivu ule wa Mungu kutusemesha unakuwa haupo. Wakati umelala, milango yako yote sasa haijitambui. Mungu ndipo anapopenyeza ujumbe kupitia ndoto. Bwana asifiwe sana. Na elimu ya ndoto tunajua ni kubwa, watumishi wa Mungu wengi Mungu anawatumia kutufundisha. Kwa hiyo ukiwa una jambo umemwambia Mungu na una nafasi na Mungu, kuwa pia makini kumwambia Mungu akusaidie. Ndoto zako zinapokuja akupe neema ya kuzijua, kuzikumbuka, lakini pia kuzitafsiri inavyopaswa. Bwana asifiwe sana. Usisahau kwamba mlango wa ndoto ndio uliomtoa Yusufu gerezani. Bwana asifiwe. Mlango wa ndoto ya mfalme ndio uliomtoa Yusufu na kumfanya waziri mkuu. Mlango huo huo wa ndoto ndio wakina Abednego, Shadrach na Meshach, akina Daniel walipoweza kuonekana kwamba Mungu wao ni zaidi ya wachawi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema maombi muhimu katika majira ya mwaka, tujifunze pia tunaombaje. Haitoshi kujua umuhimu, haitoshi kujua madhabahu za kichawi, madhabahu za kiganga, madhabahu za upinzani. Hata haya masomo anayotufundisha mtumishi wa Mungu mengi mengi na mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna somo moja nilikuwa siku hiyo nataka kuandika, si peni imesumbua, mwanangu akawa ameandika kila saa nampigia kelele, hebu nitumie hilo somo, mimi nataka nilihamishie kwenye diary. Bwana asifiwe. Mimi nataka nikupe siri. Mimi nikiwa hapa hakuna kitu kina miss hata kimoja. Kila kitu ninakidaka kwa sababu ninafahamu ndio wakati pekee ambao Mungu anatusemesha live live. Bwana asifiwe. Nyakati zingine zinahitaji kukomaa sana kiroho. Kutafsiri ndoto zinahitaji level fulani. Bwana asifiwe. Kumsikia Mungu ukiwa unaomba ni viwango fulani vya maisha ya kiroho. Lakini mtumishi wa Mungu Samuel akisimama hapa ni direct. Bwana asifiwe. Yaani hiyo sihitaji tena kusubiri sijui ni nini ni direct Mungu anaongea na mimi. Ni direct Mungu ananipa maelekezo. Ni direct Mungu anataka tufanye nini. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huwa sipendi kumiss point. Bwana asifiwe. Nataka nidake kila kitu nijue wiki hii Mungu anatusemesha nini. Bwana asifiwe. Hata watoto wangu nilikuwa nawaambia kina Purity na hivi, nawaambia nyinyi sio watoto wadogo. Walipomaliza kufanya mtihani wao wa darasa la 4, nikasema kama mmefanya mtihani wa darasa la 4 wa kitaifa, manake mnayo akili ya kuelewa hata mtumishi wa Mungu akisimama kuhubiri. Bwana asifiwe. Kila mmoja atoke na kitu. Na huwa nikirudi nyumbani niambie, wewe umetoka na nini leo? Bwana asifiwe. Mchungaji amehubiri. Na tumshukuru Mungu, mwanangu hivi siku moja akasema, mimi mama wakati anahubiri siwezi kukumbuka, lakini wakati anaomba aliniwekea mikono, akanitamkia mambo makubwa, akasema mimi nitakuwa mtu mkubwa sana. Kwa sababu hivi nimeanza kuplan nitaenda Marekani, nitaenda, kwa sababu mimi nitakuwa ni mtu mkubwa sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia ng'ang'ania hilo hilo. Hata unapomuomba Mungu, mwambie Mungu, ulitumia kinywa cha mtumishi kusema mimi nitakuwa mtu mkubwa. Hata ukienda shuleni, wakati anaenda kufanya mitihani, alidaka maneno yote aliyosema mchungaji hata asubuhi. Bwana asifiwe. Wakati anaondoka akasema mchungaji alisema hivi, Mungu, kwa hiyo itabidi ufanye. Mchungaji alisema hivi, kwa hiyo itabidi ufanye. Mungu utafanya. Nilimshangaa. Mimi nilikuwa namsikiliza wakati anaomba. Mungu ulisema hivyo. Na kama haitoshi, kuna siku watumishi wa Mungu walikuja nyumbani wakati mchungaji alifanya ziara. Kwa hiyo kuna kitu kilichokuwa kimeandaliwa pale, mimi sikuwa makini kivile, lakini nilipotoka kuwasindikiza nimerudi, nikakuta mwanangu anakula karanga alizobakiza Mchungaji. Nikamwambia wewe, kwa nini unakula leftovers? Akasema mama, mimi nakula kwa sababu sijali kutoka kwenye sahani yoyote, nimekuwa nachungulia dirishani sahani ya mchungaji. Nataka kula kwenye sahani ya mchungaji, nataka nipate upako wote. Bwana asifiwe. Nilishangaa sana. Kwa hiyo hapa ninapotafuna, natafuna upako. Hakuna mapepo yatanipata. Yaani kumbe mimi naona karanga, yeye anaona upako, yeye anaona nguvu, yeye anaona mafanikio. Bwana asifiwe sana. Nilishangaa hayo mafunuo. Bwana asifiwe. Nikamwambia basi endelea. Na kama kuna juisi alibakiza, nakatazaga kunywa juisi amebakiza mtu. Kama ipo kunywa, kwa sababu hiyo sasa ni mafunuo mengine ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya kwanza ya maombi, fellowship na Mungu. Na ukiongea na Mungu, Mungu atakusemesha kama alivyomsemesha Adam akiwa kwenye bustani ya Edeni. Haleluya. Nimesema pale nitakapokuwa nimeishia introduction yangu, sitataka kuendelea mbele kwa sababu hili somo ni kidogo sensitive, linahitaji nafasi ya kutosha. Siwezi kuanza kugusa madhabahu na vitu vingine. Nikipata neema wakati mwingine basi tutaendelea pale ambapo tumeishia. Lakini nataka ushike kitu hiki. Adam, hilo andiko alilosoma la Mwanzo 3:8. Kitu nilichotaka niongee kwenye hiyo andiko kwamba kwa kukosa utii walipoteza ile nafasi waliopewa na Mungu. Bwana asifiwe. Kiingereza inasema no position, no provision. No position, no provision. Katika unapoomba majira haya mwisho wa mwaka, omba nafasi yako. Bwana asifiwe. Nafasi ambayo Mungu mbingu zinakuona wewe ukiwa hapa duniani. Mwambie Mungu nataka kuijua nafasi, kwa sababu unawekewa provision yako, mipango yako kulingana na nafasi yako.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunapoongelea akija hapa kutembelea balozi, tunaweza tukaandaa tu viti vinne hivyo, balozi wa nyumba kumi akisema nakuja kuwatembelea Glory in Christ, tutampa heshima yake kwa nafasi yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaandaa labda viti, tutafanyaje? Atakaa tutaongea naye.
Yeah.
Akiwa anakuja mkuu wa wilaya, kuna namna maandalizi yatafanana na nafasi yake.
Yes.
Haleluya.
Mm.
Anapokuja mkuu wa mkoa, yako maandalizi, uko ulinzi, kuna watu watakuja hapa kulikagua eneo kabla hajafika kwa sababu ya nafasi yake. Bwana asifiwe sana. Sasa ukisikia anakuja rais, huu mtaa wote unaweza ukafungwa.
Amen.
Why? Wote wana miguu miwili, wote wana kichwa kimoja, wote wana mikono miwili, wote wana macho mawili. Kwa nini plans zinapishana? Kwa sababu ya position. Bwana asifiwe sana. Siri moja ya kuomba haya maombi ya mwisho wa mwaka, tunataka tudak position zetu 2025, ili maandalizi yetu kwenye ulimwengu wa roho, maandalizi yetu kwenye mipango yetu, maandalizi yetu ya kupokea 2025 yafanane na nafasi zetu zile ambazo tumeziona kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukikosa kuzijua nafasi zetu na tukikosa kutambua kile ambacho kinapaswa kiandaliwe as per our positions, tutamiss our provisions. Bwana asifiwe sana. Tutamiss kile ambacho tunatakiwa tupewe, kama ni ulinzi, kama ni nafasi za viti, kama ni kupewa kufungiwa barabara, kama ni maandalizi ABCD. Tusipojua our positions in the spiritual realm, hatutaweza kupata our provisions, tutamiss. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lengo lingine la kufanya haya, kuwa na haya maombi muhimu, kama nilivyosema, ukimaliza jambo kwa nguvu inakupa nguvu ya kulianza jambo lingine kwa nguvu. Tukiumaliza huu mwaka kwa nguvu kubwa, tutaanza 2025 kwa kishindo, ikiwemo na kwamba tumejua positions zetu.
Amen.
Kwa hiyo tunajua kipi kinatakiwa kiandaliwe kwa ajili yetu. Hata tutakapokuwa tunaomba maombi ya Januari, mnajuaga Januari kunakuwa na maombi mengi.
Yes.
Wewe tayari ulishafanya maombi ya kutambua position yako, utajua.
Hakika Januari natakia niombe nini? Hautaomba tu kama mtu mwingine yote. Utajua niombeje, kwa sababu utajua as per my position. This is my provision. Bwana, achilia vitu vyangu vinavyonihusu kwa nafasi hii ambayo umeiachilia.
Amen.
Muombe Mungu kihuduma, wewe ni nani? Bwana asifiwe. Kimaisha, who are you? What is your position? Wewe ni nani kwenye maisha? Ili Mungu aachilie yale yanayopaswa kuachilia kwa ajili yako kulingana na nafasi yako. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Na naenda kumaliza kwa kusema tunazo ahadi nyingi sana na ziko ambazo tumeanza kuzisema hata tukiwa kwenye Sunday school. Lakini nataka ufahamu hata ahadi ambayo Mungu amekuahidi, mpendwa, lazima upiganie vita ndio utaipata.
Amen.
Kama unafikiri mimi natania, waulize wana wa Israeli ahadi ya mji wenye asali na maziwa waliipataje? Bwana asifiwe. Ilikuwa ni ahadi yao, lakini angalia kutoka mahali walipoahidiwa mpaka kuifikia ni mpambano. That's why we need to pray. Ndio maana maombi ni muhimu, na ndio maana kuelewa kwamba maombi tunaombaje, lazima tuwe na strategic prayers. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Daudi alipakwa mafuta. Kupakwa mafuta, kuna watu wamewalaumu watumishi wa Mungu. Ameniwekea mikono, nimeenda nimeomba, nimetoa na sadaka. Ni kweli, hata Daudi alipakwa mafuta, tena hakutumwa na mwanadamu. Samuel alitumwa na Mungu. Nenda kampake mafuta mtoto wa Yese, huyo ndio nimemchagua, anachukua nafasi ya Sauli. Bwana asifiwe sana. Na alipofika pale, kama mwanadamu alikuwa hajajua ni nani, lakini Mungu akasema hapana, wote hao sio. Mpaka alipompata Daudi, mtoto mdogo yuko machungoni, wakamleta wakampaka mafuta. Kamuulize Daudi, yale mafuta alipopakwa mpaka kukikalia kiti cha ufalme, nini kilitokea hapa katikati? Bwana asifiwe. Ukijua hii siri hutamlaumu mchungaji. Kazi yake yeye ameshika pembe, anaachilia mafuta. Ingia vitani. Bwana asifiwe sana. Mwambie Bwana, mafuta yako juu ya utosi wangu. Umemtumia mtumishi, ameshayaachilia, nataka yaingie kazini. Mchungaji Samuel hawezi kuja nyumbani kwako kuomba ili hayo mafuta yafanye kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili vile vitu ulivyoviachilia hapa, wako watu wengi wanawalaumu watumishi. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Yes.
Wachungaji siku hizi wanaonekana kama tu ni wapigaji, ni kwa sababu watu wamegoma kupokea maarifa ya kimungu. Lakini wachache tulioko Go Glory in Christ tunapokea maarifa. Hatutakaa tumlaumu mchungaji, hatutakaa tulaumu uongozi wa kanisa, lakini tutapokea vile vya kupokea. Tutaingia vitani. Tunajua mchungaji amenitamkia hili, amenitamkia hili, ili nilipate, lazima nipigane vita. Bwana asifiwe. Tutaanza, nitaamka saa ngapi? Nitafunga muda gani? Nitakaa na Mungu. Baba sikia, mtumishi wako hataweza kusema uongo. Imesema tumwamini Mungu ili tuweze kuthibitika, lakini watumishi wake ili tufanikiwe. Nataka kufanikiwa, naliamini neno alilolisema mtumishi wako kwenye madhabahu mpaka mafuta. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naamini tulioko hapa tutakuwa miongoni mwa wale ambao wanakosa au wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Yes.
Basi namshukuru Mungu kwa hayo, na niseme Mungu abariki.